Pembeni yangu pia namuona hapa meneja wa timu Walter Harrison, ambaye tutazungumza naye atueleze kidogo kuhusu maandalizi ya timu. Ukizungumza meneja wa timu ni mtu ambaye anakaa na wachezaji muda mwingi, anakaa na makocha muda mwingi, na ni mtu ambaye amekuwa akisaidia sana safari hii toka msimu uliopita, kiunganishi cha mawasiliano kati ya idara yetu ya wachambuzi kwa maana ya match analyst na technical bench. Walter, mambo vipi?
Poa kabisa Alifahamu.
Kwema?
Mbeya imekupokea vipi?
Ninajiuliza mara nyingi unawezaje kuishi Mbeya bila koti?
Kwa sisi ambao tumetoka mikoa yenye baridi, saa hizi hamna baridi. Sisi tunasikia raha tu, hali nzuri ya hewa, tunamshukuru Mungu, kila kitu kinaenda sawa kama ambavyo unaona, maandalizi ya mwisho kuelekea mchezo wetu wa pili wa ligi msimu huu dhidi ya Ken Gold siku ya kesho.
Nataka nikupe swali gumu kidogo. Leo kwenye press conference, kwenye vikao vya wanachama na viongozi, swali ambalo limeulizwa sana ni kuhusu mchezaji Jean Othos Baleke. Wewe unakaa karibu na wachezaji. Baleke unazungumza naye nini na yeye ana maoni gani kwa hichi ambacho kinaendelea sasa hivi?
It's obvious. Mchezaji yote anataka nafasi ya kucheza na kwa upande wake hajapata muda mwingi sana wa kucheza. Hii inatokana na jinsi ambavyo kocha anafanya maamuzi kulingana na kile ambacho anakiona uwanjani. Kwenye principles za coaching, always you don't change a winning team mara nyingi. Kwa hiyo kwa situation iliyopo, nadhani hata mimi naweza nikakuuliza swali gumu.
Niulize.
Sasa hivi anacheza kwenye nafasi ambayo anacheza Dube, anacheza na Clement, wanapishana wote hao wanafunga magoli, sio? Unamtoa nani?
Mimi najua kuna mechi zaidi ya 50 mbele zinakuja.
Thank you.
Kwa hiyo watakuja kucheza tu baadaye.
Thank you. Na hicho ndio kikubwa. Ukiangalia kama ambavyo unajua tuna michuano mingi sana ambayo tunashiriki. Champions League group stage, lakini baada ya hapo tuna ligi, tuna FA. Kwa hiyo kuna mechi nyingi sana ambazo zinakuja na sasa hivi ndio tuko mwanzoni mwa msimu. Kwa hiyo wingi huo wa michezo moja kwa moja yeye ana nafasi ya kuja kupata nafasi kulingana na jinsi ambavyo ataendelea kutrain, ataendelea kufanya kazi kiwanjani na kocha ataona amefikia kwenye level ambayo anaweza akaingia kwenye kikosi. So kwetu sisi tunaamini nafasi itakuja na ataweza kuja kuonyesha kile ambacho watu wengi wanakisubiri kwa kiasi kikubwa sana. So hata yeye mwenyewe yuko very positive, ni mtu ambaye yuko very positive. Ukiangalia jinsi ambavyo amekuwa akishirikiana na wenzake. Nakupa scenario moja, hata juzi kwenye mechi ya Champions League hakuwa kwenye sehemu ya kikosi, lakini wakati wa half time yuko dressing room kwa ajili ya kuencourage wenzake. Baada ya mechi kumalizika, anakuja anapongeza wenzake, anaongea na coach. So ye mwenyewe he knows the situation, anajua nini ambacho kinaendelea kwa sasa hivi, changamoto ya kuweza kupata nafasi katikati ya watu wawili ambao tayari wameanza na timu na wana perform. Kwa hiyo kinachohitajika ni yeye kuendelea kupambana, kumshawishi mwalimu, na mwisho wa siku mimi naamini ataweza kupata nafasi na kile ambacho watu wengi wanakitegemea na wanakisubiria kutoka kwake wataweza kukipata.
Bana, kuna hili swali pia watu wanajiuliza sana. Ukienda kwenye mkoa kama hivi na mchezaji ambaye amezaliwa hapa, ametoka kwenye mkoa huu, huwa anataka kushine kuonyesha watu. Nimeona Azizi Andambwile ana hamu kweli ya kuonyesha watu wa Mbeya kwamba yuko hapa. Amezungumza naye lolote kuhusu mchezo wa kesho?
Ni moja ya unajua kwenye football ya kwetu ya Tanzania, wachezaji ambao wapo all around the country ndoto yao ni kuweza kucheza kwenye vilabu vikubwa na Yanga ni moja ya timu kubwa. So kwake yeye hii ni stage kubwa sana ambayo ameweza kuifikia na anataka kuweka alama kama mtu ambaye anatoka hapa Mbeya anarudi nyumbani akiwa na moja ya klabu kubwa barani Afrika. So kwake yeye nadhani ni nafasi ya kuweza kufanya hivyo, na amezungumza, amesema atafurahi kama ataweza kupata nafasi ya kuweza kuwakilisha na mwisho wa siku aje kile kitu ambacho anadhamiria kukionyesha kwa maana ya kuweka alama akiwa nyumbani kiweze kutimia.
Bana, nimeona kocha akasema anaweza kumpanga hata kipa.
Yeah, kwa sasa hivi kama ambavyo nadhani kocha alikuwa ana clarify kuhusiana na jinsi ambavyo kuna ugumu wa kuweza kupata nafasi. Wachezaji ni wengi, quality ni kubwa, kwa hiyo mtu anataka kupata nafasi bila kujali kwamba anaenda kucheza nafasi gani uwanjani. That's why akasema usishangae siku hata Azizi ukamwona golini. Kwa hiyo watu wanapambana, watu wanashindana in a very good way kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapata nafasi. Kwa hiyo that's why watu wako versatile kuweza Pata nafasi ya sehemu yote kiwanjani ili mradi tu aweze kuwin jezi, kuwa sehemu ya kikosi ambacho kinaiwakilisha Young Africans.
Shukrani sana meneja, na tumsubiri siku moja Aziz Andabwile akiwa goalkeeper. Nafasi ni ngumu kupata kwenye timu yetu Young Africans.